KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mama mjamzito kilichotokea katika kituo cha afya cha Karema tarehe 24 Machi 2026. Halmashauri inatoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa wa marehemu kufuatia msiba huo mzito. Kufuatia tukio hilo na kutokana na viashiria vinavyoashiria uwepo wa huduma isiyoridhisha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri amewapumzisha watekelezaji wa majukumu watumishi wanne wanaotuhumiwa kuhusika na utoaji wa huduma kwa mjamzito husika ili kupisha uchunguzi. Watumishi hao ni maafisa tabibu wawili, muuguzi mmoja na daktari mmoja. Aidha, imeundwa timu ya wataalamu madaktari bingwa na wataalamu wengine kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina juu ya malalamiko husika. Halmashauri inasisitiza kuwa haitavumilia uzembe au vitendo vyovyote vinavyoashiria maisha ya wananchi na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayebainika kuhusika. Taarifa zaidi itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika. Imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Na hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.